Nikwambie kitu, tunaposema upendo wa Mungu ni unconditional, maana yake nini? Mungu anakupenda alafu matendo yako hayaharibu upendo wake. Sijui kama hii statement imeeleweka. Unajua kuna mtu akitenda dhambi anafikiri since ametenda dhambi Mungu ampendi. Anakupenda. Na Mungu anajua nampenda Peter, ila amechagua kwenda kinyume na mimi, na matokeo ya kuchagua kwenda kinyume na mimi ni kifo. Nisikilize, kifo anayeua ni wewe mwenyewe. Ngoja niwaulize swali, mnamfahamu samaki? Samaki Mungu amwambie hivi, samaki ishi unavyotaka, fanya unavyotaka, lakini ukiwa ndani ya maji. Samaki akisema no, nimechoka kuwa ndani ya maji, ngoja nitoke zangu nje. Akifa nani kamuua? Nani kamuua? Ndio maana Mungu anakupenda hata unapoamua kujiua. Na nimeogopa kugundua hakuna kitu kinamtesa Mungu kama will. Mimi ningekuwa Mungu mimi, lakini nisingeweka will. Nisingeweka mtu awe na uamuzi. Kinamkosti Mungu, ndio nguvu duniani inayomshinda hadi Mungu. Maamuzi Mungu yanamshinda. Na ndio maana kuna wakati unaamua kufanya kitu kibaya na Mungu hana uwezo wa kukufanya kitu chochote. Ila matokeo ya kitu chako kibaya ulichokifanya ni kifo, lazima ufe. Yesu anasema hivi, kwa sababu nampenda Adamu hakupaswa kuwa na second chance, lakini mimi Yesu nataka nikafe ili Adamu apewe nafasi ya pili.